Yes, karibu sana Harakati za Bongo na mtu wako wa nguvu Silvaraka kutoka msibani, msiba wa mzee wetu Reginald Mengi ambaye alifariki dunia toka tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019, ambapo hapa msibani baadhi ya watu wamefika, watu maarufu, wasanii, waigizaji, wanasiasa pamoja na wafanyabiashara wamefika na kutoa pole zao kwa familia ya Mengi. Na rais mstaafu, rais wa awamu ya 4 ya Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete naye alifika msibani na kutoa salamu zake za pole. Na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo Kikwete alizungumza hapa msibani kuhusiana na issue ambayo inaendelea mitandaoni, watu wakizungumza vitu tofauti ambavyo bado familia haijaweka wazi tangu kifo cha mzee wetu Mengi ambaye alikufa Dubai tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019. Kikwete alisema kwamba mzee Mengi amefariki Dubai, mdogo wake akiwepo, amefariki binti yake akiwepo. Hao ndio wenye ukweli. Hayo mengine mnayoyasoma kwa sasa hebu yaacheni, tusubiri watakaporudi wale watatuambia haswa kilichotokea na ilikuwaje hadi kifo kikatokea. Hayo ni alikuwa maneno ya rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete hapa msibani katika msiba wa mzee wetu Reginald Mengi. Na hii ndiyo sauti ya Jakaya Mrisho Kikwete wakati akizungumza hapa msibani kwa mzee wetu Reginald Mengi maeneo ya Kinondoni.
Sisi wengine tuendelee kuwa watulivu, tuache uongo tuache kuingiza yasiyokuwepo, tukaichanganya jamii. Nadhani hiyo ndio kama kwetu tunampenda Mengi, basi haya mengine ya uongo uongo, hadithi za kutunga tunga hizi tungeachana nazo. Achana nazo, tusubiri ukweli. Ukweli tutaupata. Alifariki Dubai, mdogo wake akiwepo, Benjamin binti yake akiwepo. Kwa hao ndio wana ukweli wenyewe ulivyo. Haya mengine yote mnayosoma soma haya, nadhani kwa sasa hebu yaacheni. Tusubiri watakaporudi wale watatuambia nini hasa kilichotokea na ilikuwaje mpaka kile kifo kikatokea. Na nyinyi sasa kwenye vyombo vya habari huko, kila mnaoisikia mnachanganya jamii. Ombi langu ni hilo.